Moja ya stori kubwa ambazo zinaendelea sasa hivi kwenye michezo ni uhusiana na usajili, lakini swala la Yanga limebeba taswira kubwa kubwa zaidi. Kocha Nasreddine Nabi, Profesa Master Plan, amepewa majina mengi sana, kocha ambaye alimipeka Yanga katika nchi ya ahadi, miaka 4 bila ubingwa, ujio wake Yanga imekuwa mabingwa bila kufungwa mchezo wowote katika mashindano rasmi. Kuna taarifa Yanga wanaachana na Nabi. Kabla tujafika kwenye taarifa Yanga wachana na Nabi, unamzungumziaje Profesa Nasreddine Nabi kwenye mpira wetu wa Tanzania na ligi yetu?
Kwanza niseme ni wapongeze Yanga. Wakati Nabi anataka kuja Yanga alihusishwa pia na Simba kama sikosei. Japo Yanga ni kama katika kipindi hiki cha miaka ya karibuni wamekuwa wakiwapiku sana kete kwenye competition na Simba. Japo ni kitu ambacho sitaki kukizungumzia sana kwa sababu wao wenyewe ndio wanajua, kwa sababu kila mmoja anaangalia maslahi yake ya klabu. Lakini kwangu Nabi naweza nikasema ni moja ya makocha bora sana ambao wamekuja kuifundisha ligi yetu ya Tanzania bara kwa kile ambacho amekuwa akikisimamia anapokuwa katika pitch. Amekuwa ni moja ya makocha ambao wana msimamo, amekuwa ni moja ya makocha ambao wako haraka sana kusoma mchezo. Nadhani katika kitu ambacho kama kinawasumbua sana viongozi wa Yanga ni katika kipindi hichi ambacho wanapitia. Kwa kama ikitokea Nabi ataondoka Young Africans. Yanga hii ambayo tunaiona sasa hivi imetengenezwa, licha kwamba ina wachezaji bora, lakini unaweza kuwa na wachezaji bora lakini pia usijue namna ya kuwatumia. Tuliona kwa Pablo Franco Martin. Licha kwamba Simba ameonekana kama sio hakuwa bora kiasi hicho ambacho watu wanakizungumzia, lakini ameondoka, sidhani kama ana first 11 ambayo anaitambua mpaka wakati anaondoka. Kwa hiyo unaweza kuwa na wachezaji wazuri lakini usijue jinsi ya kuwatumia. Lakini Nabi amedeserve na ameonyesha kwamba yeye kweli ni profesa. Hilo jina halijaja tu kiutani utani, kwa sababu ukitazama kikosi cha Yanga ambavyo kilikuwa kinacheza, kuna wakati unaweza ukawa unajiuliza inakuwaje mwalimu anamweka huyu benchi anamwanzisha huyu, lakini wakati anampa ile matumaini ya kwamba anakwenda kucheza, anakwenda kuonesha kitu bora zaidi ya kile ambacho watu walikuwa wanafikiria. Moja ya mechi ambayo siwezi kuisahau ni mechi ya Yanga na Dodoma Jiji, wakati anamwamini kwamba Ambundo kwamba ni moja ya wachezaji wazuri ambao wana deserve kucheza Young Africans, alimwamini na nadhani watu wote waliona kile ambacho akionyesha Ambundo. Baada ya pale Ambundo hakukaa tena kwenye bench, alikuwa anaanza first 11 mpaka kumalizika kwa ligi, licha ya kwamba mechi ambayo ilikuja ilitoa kidogo taswira ya yeye kukaa pembeni ni mechi ambayo baada ya kutokea kwa matatizo ambayo ilitokea kwenye kambi kule Mwanza dhidi ya Simba, lakini baada ya mechi ya Dodoma na kufunga lile goli, lakini licha ya kufunga, lakini angalia performance ya mchezaji, amekaa nje kwa muda gani akiwa hajacheza, lakini anakuja kuaminiwa na mwalimu, amekuja kuonesha kitu bora. Nadhani hichi ni kitu ambacho pia Nabi amekuwa akiwaaminisha wachezaji wake. Ni moja ya makocha ambao haangalii jina la mchezaji. Mfano mechi ya Simba na Yanga, pressure ilikuwa kubwa sana kwa mashabiki, mwalimu kumtoa nje kwenye kikosi Saido pamoja na Ambundo, ukitazama na kwenda kwenye dabi. Nadhani kama matokeo yasingekuwa vile yalivyokuwa, basi lawama kubwa lingeenda kwa kocha. Lakini mwalimu kama mwalimu lazima kwanza uwe na confidence ya kujiamini. Amini kila mchezaji ambaye anakuwa kwenye kikosi chako. Amini kila mtu ambaye amepewa dhamana ya kuitumikia brand yako kwa muda ambao upo kwenye kikosi. Mfano Yusuf Asmani, kumekuwa na maneno mengi sana, lakini mwalimu ameendelea kumwamini. Kwa tetesi ni kwamba mwalimu ni mmoja wa watu ambao amesuggest kumfanya Yusuf Asmani aendelee kubaki na Endo ambaye alitoa go ahead ya kusajiliwa Yanga. Kwa hiyo kama ikitokea Yanga watamkosa Nabi, nadhani ni katika kipindi kigumu sana watapitia, kwa sababu yeye anaijua Yanga na Yanga sidhani chini ya uongozi wa Rais Engineer Hersi watakubali kumuona profesa anaondoka, japo ukweli ni kwamba RS Berkane ambao ndo wanahusishwa kuweza kumsajili Nabi ni moja ya vilabu ambavyo vina pesa sana na tunatambua hilo, na sidhani kama kwenye negotiation ya kucompete na pesa kama Yanga wataweza. Ibaki tu kwamba ni Nabi kuipenda Yanga, abaki ni kwamba ile fadhila ambayo ameipata Yanga, abaki kuonesha kwamba natamani kuendelea kubaki na Yanga, kuendeleza kile ambacho wana Yanga wanakitamani, kwa sababu kiukubwa kuona Young Africans wanafanya vizuri hasa katika michuano ya kimataifa, ili kufikia at least hatua ya makundi. Nadhani ni kitu ambacho kila mwana Yanga akikaa anasubiri kuona kinakuwa hivyo.
Umezungumzia ubora wa Profesa Nabi, athari zake zinaendana na kikosi cha Yanga. Kama Yanga wakienda kuanza msimu pasi Nabi au baada ya mechi mbili pasi Nabi, nini unaamini Yanga inaweza kikatetereka zaidi?
Yeah, yani ukweli usiopingika, kama Yanga atamkosa Nabi kuelekea katika msimu mpya, nadhani hata wachezaji pia wataharibika kisaikolojia. Kila mwalimu anakuja na mfumo wake, kila mwalimu anapokuja anakuja na mbinu zake. Kwa sasa sidhani kama kuna mchezaji ambaye anakuwa ni mgumu sana kumuelewa Nabi, licha ya kwamba lugha ni tofauti, lakini kumbuka Young Africans ni moja ya vitu ambavyo amevifanya msimu uliopita. Wakati wanamsajili Nabi watu walizungumza sana, itakuwaje Nabi anaongea tu Kiarabu na Kifaransa kidogo, lakini wakasajili ama wakamleta mtu ambaye atakuwa ana communicate na hawa watu. Nadhani kama Nabi ataondoka, Kwangu nadhani ni moja ya msimu ambao Young Africans watapitia katika vitu vigumu, na nadhani itakuwa ni kosa kubwa ambalo watalifanya haswa viongozi kumwacha Nabi katika kipindi hichi ambacho Yanga inakwenda kuanza msimu ikiwa na wachezaji tayari ni wapya. Lakini kumbuka hawa ambao wamekuja ni wazuri kweli, lakini pia Nabi amehusika kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha kwamba watu wanakuja. Kwa hiyo namleta mwalimu licha kwamba vilabu vingi havina kalma ya kuhusisha makocha kwenye kusajili moja kwa moja, japo unakuwa kuna suggestion kwamba mimi kama nitapata eneo hili, eneo hili na eneo hili itakuwa ni bora zaidi. Kwa hiyo kama itatokea Nabi ataondoka, Yanga kwangu itapata athari kubwa, haswa kuanza msimu na kocha mpya ni unakuwa na vitu vingi sana. Utakuja mwalimu atataka kila muda kutafuta kikosi ambacho kitakuwa ni bora. Kumbuka ligi inakuwa ina rotate, ligi mechi inapokuwa inacheza tunatabua tunaliaga dirisha, tunaamini tunaaga raundi ya kwanza, tunasubiri raundi ya pili. So far kama itakuja, tuliona mfano Yanga ya msimu uliopita, jina lake nimemsahau, alicheza mechi 5 kocha wa Yanga wakati ule wa kina Tuisila Kisinda. Alikuja ule kocha akacheza mechi 5.
Alikuwa ni Lukweme.
Yeah, no, sio Yes, Zlatko.
Zlatko.
Alicheza mechi 5, hajapoteza mchezo wowote, lakini mwisho wa siku Yanga wakampa mkono wa kwaheri, na nadhani nafasi yake ilichukuliwa kama sikosei na Cedric Kaze. Na ule msimu baada ya pale Yanga akaanza kusuasua, na nadhani ni moja ya misimu ambayo Yanga kama wangemwamini huenda angefanya makubwa zaidi, lakini nadhani hawakuwa na imani naye. So far kama atakuja leo hii kocha mwingine kuchukua viatu vya Nasri Nabi, sawa, unakutana na wachezaji wazuri, je, utawatumiaje? Kumbuka Nabi amekuwa akivumbua kila siku vitu vipya kwenye kikosi chake. Watu wengi hawakutegemea kumuona Faridi kama angekuwa anacheza kama hivi ambavyo amekuwa akichezeshwa katika msimu uliopita, lakini kutokana na Nabi ni mtu ambaye anapenda kumwaminisha mchezaji, anapenda kumwamini mchezaji wake katika kipindi ambacho yeye anaamini anaweza kumtumia. So far nadhani kilichobaki sasa hivi ni kati ya watu wawili, Young Africans na Nabi pamoja na uongozi kwa ujumla, kukaa chini kutazama, na si tu kwamba Yanga ataathirika kwa namna moja ama nyingine, lakini kumbuka kwamba Nabi ndo ambaye amechangia kwa asilimia kubwa kutengeneza hii first 11 ambayo imekuwa na wachezaji hatari, lakini pia imekuwa na wachezaji ambao kila siku wamekuwa wana improve katika kuonesha kiwango bora.
Kumekuwa na story kwamba Mosi Mamane anahusishwa kuja kuchukua mikoba ya Nasreddine Nabi. Kuna watu wanasema kwamba Mosi Mamane mshahara wake ni mkubwa, atamweza kweli Yanga? Kwa nini yule asimpe Nabi? Unaona nafasi kubwa Yanga kumpata Mosi Mamane na faida yake ni ipi wakimpata Mosi Mamane?
Yeah, Mosi Mamane ni kocha mzuri, amefundisha vilabu vikubwa barani Afrika. Na experience kubwa, lakini tatizo langu mimi ambalo nachokiamini moja kwa moja, muda ambao atakuwa na Yanga ni muda ambao tayari Yanga inahitaji kuingia kwenye pitch. Ni muda ambao Yanga inahitaji kwenda kutafuta matokeo, sio muda wa maandalizi. Kwa hiyo anaweza akaja na ubora ambao anao, lakini asiweze kuipa Yanga kile ambacho wanakitamani kwa sasa, kwa sababu Yanga tayari washaamini kwamba kule kwenye mateso wameshatoka. Kwa hiyo leo hii unapomleta kocha aanze kuitengeneza timu irudi kwenye ubora, na wakati mashabiki tayari washajenga taswira kwamba wao mateso sasa basi. Kwa hiyo wanaamini kwamba kama atakuja sawa ni kocha mzuri, lakini vipi akishindwa kuendana na kasi ya Yanga ambao wanayo kwa sasa itakuwaje? Kwangu mimi naamini ni wakati wa kuendelea kumwamini Nabi, japo Pitso Mosimane ni moja ya makocha mazuri au ni moja ya makocha wazuri ambao wana uwezo wa kuja kuifundisha Yanga kama ikitokea, japo kwamba tunaamini yes ni kocha ambaye pesa yake, mshahara wake ni mkubwa, kama ikitokea basi itakuwa ni vizuri, lakini kwangu naamini ni wakati wa kuendelea Yanga na Nabi, kwa sababu binafsi naamini mpaka hapa Yanga imefika tayari Nabi ameonyesha ubora wa hali ya juu, na naamini bado anaweza akacompete na hao makocha ambao wapo katika vilabu vikubwa, kwa sababu usajili ambao ameufanya kikubwa ni maandalizi na kuandaa wachezaji kisaikolojia. Nadhani katika kosa ambalo lilifanya msimu uliopita na umeona kambi imerejea.